Steve Nyerere ameweza kufunguka kuhusu kizazi cha sasa ambacho ni kizazi cha ovyo, kizazi ambacho hakina upendo na hakipendi kujitoa kwenye mambo ya msingi. Pia amefunguka kuhusu wasanii wa Bongo Movie ambao wanajitoa sana hata kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Flava, lakini wasanii wa Bongo Flava hawajitoi kwenye misiba ya Bongo Movie ambapo wao wanaishia kuposti na sio kuzika. Kwa mjibu wa Steve Nyerere anadai kwamba kuposti sio kuzika, ambapo anadai kwamba wakati anazungumza kwenye msiba wa moja ya waigizaji nguli hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Grace Mapunda, basi Steve Nyerere aliweza kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao na ule uhalisia ambao unadai kwamba kwenye msiba ambao unakuwa umetokea unaohusu msanii wa Bongo Flava, basi wasanii wengi wa Bongo Movie huweza kujitokeza kutoa sapoti na kuweza kuzika kwa kudai kwamba wasanii wa Bongo Flava wao ikitokea matatizo au msiba wa Bongo Movie wao huishia tu kuposti, huku akidai kwamba kuposti sio kuzika, ambapo hii imekuja baada ya mastaa tofauti tofauti kutoka hapa Tanzania kuweza kutuhumiwa kudai kwamba huwa hawajitokezi kwenye misiba tofauti tofauti ambayo inatokea ya macelebrity wengine hapa Tanzania, huku akiwa anatolea mfano kwamba msanii kama Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize ni wasanii ambao huwa hawajitoi kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Movie au wasanii wengine kwa kudai kwamba wao hawawezi kwenda kwa kuwa wanashusha brand zao, huku wengi wakitia maneno kwa kudai kwamba huenda wasanii hao misiba inapotokea wanakuwa na shughuli nyingine au wanakuwa hawapo Tanzania au wana shughuli nyingine ambazo wanakuwa wanazifuata. Kwa mjibu wa Steve Nyerere anadai kwamba kwenye amefunguka kwa kusema kwamba kizazi cha sasa ni kizazi ambacho cha ovyo sana, ni kizazi ambacho hakina upendo na ni kizazi ambacho hakipendi kujitoa kwenye mambo ya msingi. Pia amefunguka kuhusiana na wasanii hao wa Bongo Flava ambao hawataki kabisa kujitoa kwenye masuala yanayohusu Bongo Movie, wakati wao Bongo Movie wanajitoa sana, huku wakiwa wanatolea mfano wa wasanii hao ambao wao wanadai kwamba kwenda hapo msibani basi wanashusha brandi, na hata wakienda kwenye hayo mashughuli basi wanaenda na msururu wa watu na bodyguard ili wasiweze kusogelewa na watu, huku wa Bongo Movie wanakuwa wanajitoa zaidi tofauti na wa Bongo Flava ambavyo wanajitoa. Aliweza kufunguka Steve Nyerere ambaye ni mmoja wa waigizaji wa hapa Tanzania. Endelea kufuatilia ili uwe kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.